Geto langu cha thamani sana godoro. Thamani nipate mtoto wakati nikiwa niko hata vizuri kifinancial. Mimi nishaye kulogwa wakati nipo katika mashindano. Kama mtu anahisi mimi ni wa tofauti aje.
Brother, inakuwaje?
Fresh kwema.
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Moja ya kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwako ni namna vile ambavyo una behave kukutana na watu, uko humble, uko peace sana. Ukiachana kwamba huko nyuma ishie kutokea story ambazo ikaonekana kama mtu fulani unalalamika sana, lakini still baada ya kuishi naye tumegundua ni mtu fulani ambaye uko humble sana. Pengine hii imetokana na nini hasa, Hamisa?
Kila mtu anaishi vile alivyokuwa na vile alivyolelewa. Mimi nadhani hivi ndivyo nilivyo na siwezi kujibadilisha nikawa mtu wa namna fulani, mtu wa namna fulani au mtu wa hivi ama vile. Mimi hivi ndivyo nilivyo na naomba tu watu waendelee kunizoea hivi hivi. Yes.
Kuna ile ambayo msanii ametoka na title, unakuta labda fulani fulani Sophie ameloa kwa sababu ya nyimbo ameloa, fulani fulani si wa kitu fulani, si unanielewa hicho kitu.
Yeah, ameloa, Ndio.
Huwa inafika time ambayo nakukata kwamba kwa nini naitumia sana hii title ya BSS, ifika stage ambayo bana ifike tu Hamisi Music, Hamisi ni kwa nini tuliamua kuondoka na hii kitu?
Unajua Bongo Star Search wale ni wazee wangu au wazazi wangu kwenye sanaa na maisha ya kawaida kiujumla. Wao wamekuwa wananisupport, lakini pia ndo wamenisaidia leo mimi kufika hapa nilipokuwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Lakini pia kujiita Miss BSS mara kadhaa unapojiita fulani inatakiwa uwe na jina ambalo watu watakuwa wanakufahamu. Mfano tunaona sijui fulani wa nini. Mimi nimetokea kwenye mashindano ya Bongo Star Search, ilikuwa ngumu sana kumwambia mtu unaongea na nani au mimi ni nani. Ukimwambia Hamisi wa BSS inakuwa rahisi sana kufanyaje? Kukufahamu na rahisi pia kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio ikapelekea hata kwenye kazi tunatumia jina hilo hilo, lakini pia najiita Bwaka wakati huu. Kwa hiyo ni katika tu majina. Tunaona kuna watu wanajiita wanyama, wanajiita wadudu, lakini sisi hatujapata nafasi ya kuwa wanyama, tunajiita tu majina hayo. Yes.
Naamini kuna kila kitu kina faida na hasara yake pia. Na nataka nipate kwenye negative side ambayo kwamba unaona kuna ugumu fulani hivi ambapo msanii ukitokea BSS, kitu gani ambacho huwa mnakipitia sana kwamba da tunatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu?
Watu wanadhani mimi nilipata hela. Mimi sikupewa hela kabisa Bongo Star Search.
Sure.
Yeah, mimi sikupata hela kabisa, na sikupata hela kwa sababu mimi sikuwa mshindi. Na sikuwa mshindi kwa kuwa mimi nilikuwa mtu wa sita. Mshindi yule ndo anakuwa anapatiwa hizo fedha au hicho kitu ambacho ameahidiwa. Kwa hiyo mimi sikupata fedha na watu wanadhani mimi nina fedha au nilipata hizo fedha. Kwa hiyo sasa huku mtaani kila mtu kumwaminisha kwamba hauna kitu ni ngumu. Sometimes unampigia bwana Lokoma, tupige interview, anakuambia sasa vipi sasa tupate maji. Sio kitu kibaya na ni kitu kizuri, lakini wakati mwingine sasa ni ngumu kumweleza mtu kwamba huna kitu, umeona bwana tena umetoka kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mungu tupo, lakini kitu kigumu ni kuaminisha watu kwamba sina fedha. Lakini cha pili ni kuaminisha watu kwamba mimi naanza, natakiwa nijipambanie mwenyewe. Watu wanadhani baada ya kutoka kwenye mashindano bwana Victor utakuwa na fedha nyingi, utakuwa na hivi, utakuwa na muonekano huu, kitu ambacho sio kweli. Na ndio maana wasanii wengi wa Bongo Star Search wakitoka pale wanapotea kwa sababu ya tukiwa katika mashindano kuna ile promo unapata ile, unapostiwa huku Lokoma kuposti bwana Bongo Plus kuposti, sijui vitu kama hivyo unakuposti. Sasa wewe hujui, unadhani tu kwamba ni sehemu tu ya kupostiwa, kumbe ni mkakati maalum ambapo upo. Kwa hiyo kuja kuaminisha watu kwamba unatakiwa kuanza mtaani mwenyewe ni kitu kigumu, lakini tunashukuru hapo tulipokuwa pia si pabaya.
Madam Rita amekuwa ni miongoni mwa madam ambao wanasupport sana vijana na ndio lengo pia ya kuanzisha BSS. Pengine hasa huwa anakucheka bwana mdogo wangu bwana, hebu pita hapa, pita hapa, nimeona ngoma yako umetoa na nini. Zinaendelea hizo au baada ya shindano kuisha inakuwa
Wako bize sana, wako bize, tupate nafasi ya kuzungumza nao. Lakini sio kitu kibaya kwa sababu hata mimi pia huenda kuna muda wao wananihitaji, lakini mimi nakuwa niko bize. Kwa hiyo na imani tu msaada wao walichokifanya inatosha, msaada wao ni mkubwa sana.
Ilikuharibia wewe ulivyolalamika kipindi kile kama hujapata pesa? Unahisi kama unahisi walichukulia kwamba da dogo kama ametu disrespect labda?
Mimi sijawahi kulalamika jamani. Mimi sijawahi kulalamika. Nimekulalamika nisema.
No, ile kusema tu kama sijapata pesa sure.
Si hata hapa nimesema mimi sijapata pesa kwa sababu sikuwa mshindi. Ndio, washindi ndio wanapata hizo fedha, mimi sikuwa mshindi. Kwa hiyo siwezi kulalamika kuongea popote vibaya. Mimi sikuwa mshindi na namshukuru tu Mungu na nawashukuru pia nafasi yao kunisupport wao, imetosha. Yes.
Na jukwaa la BSS, swali langu la mwisho kuhusu huko.
Miongoni mwa platform ambayo inatengeneza wasanii ambao wanakuwa wako full package, kuimba live band, kuperform kwenye stage, vitu vingi mnafundishwa. Na Master J alishia kuzungumza kwamba wasanii wengi ambao wanaanza huko kawaida huko wengi wanakuwa hawezi hizo procedure, kwa maana kuimba live na vitu vingine kaa hizo. Wasanii wa BSS mnaweza hicho kitu, lakini ukiangalia tukija sasa uraiani huko wengi wana struggle. Tatizo liko wapi sasa?
Sijui kama watakuwa wanarogwa au watakuwa wao wenyewe ndo wapambani. Sasa maisha tena sio lazima ulaumu watu. Ni kweli unaweza kuwa unajua kuimba, unajua kuimba tu pekee haitoshi. Kuimba pekee haitoshi, lakini pia kujipambania pia, kwa sababu ukisema Victor mimi nina hii bwana Bongo Plus hapa au na Lokoma TV nikae tu ndani habari zitanifuata zenyewe, itakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo lazima utoke, upambane, utafute habari, ufanye hivi, uposti kwa wakati, uwe mbele ya muda na wenzio na mambo kama hayo. Kwa hiyo wasanii wa BSS wanajua kuimba, lakini sio wote wanafanya vizuri mtaani au katika sanaa kwa ujumla, kwa sababu wao wenyewe, siwezi kusema ni wavivu au siwezi kusema kwamba nini, lakini wao wenyewe.
Hivi kwenye kushindana pia waga kuna kurogana pia. Kwa mfano bana, tutatafuta milioni 500, milioni 20 au milioni ngapi, waga zipo hizo, kwa sababu unazungumza kuna kurogwa pia. Ipogo hiyo inatokeaje?
Kulogwa kupo, kulogwa kupo. Hamna sehemu ambapo uchawi unakosekana. Hakuna kitu ambacho kinakosekana, mambo ya shiriki sehemu nyingi sana. Tunaona hata kuna wakati mwingine nyumba za ibada watu wanafanyana ushirikina. Kwa hiyo uchawi upo. Mimi nishawahi kulogwa wakati nipo katika mashindano.
BSS.
Nilogwa sana mzee, sana.
Acha.
Wakati hilo linapanda stejini, yani nasikia kizunguzungu, kichwa kinauma, siwezi kuimba. Yani unarogwa sana.
Acha.
Watu wanawasiliana na waganga zao. Unajua mimi nilikuwa mdogo wakati naingia kwenye mashindano, nilikuwa sijui hayo mambo. Lakini kuna watu kabisa wana waganga zao, wanaongea nao, na wengine pia wanafanikiwa, wanashinda kupitia mambo hayo. Watu wanaloga mpaka majaji, mtu apendwe yeye tu. Na mambo mengine kama hayo, yes.
Acha.
Watu wanafanya.
Kwa kweli ulikuwa na feel aje? Kwa mfano ukitoka kwenye stage hapo sasa unamuona atakuwa mchizi fulani.
Sasa mimi nilikuwa ni mdogo, siyajui hayo mambo, kwa hiyo nikawa naangalia tu, sijui. Dada yangu nakumbuka dada yangu mkubwa akaniambia, wewe mbona kama hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mweupe sana kwa hiyo mambo yanakuwa hivi.
Mweupe sana wewe.
Kwa hiyo hivyo, lakini si kusema kwamba ni kitu kizuri cha kukisifia, kwa sababu tunafahamu jamii hata inakemea mambo hayo, sio mambo mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa hivyo.
Hamisi, mimi naamini kwa uwezo wako wewe, kuna story nyingi ambazo zishawahi kutokea. Mimi kupewa story za ndani kabisa kwamba wewe ulikuwa unasainiwa Konde Gang. Nilikuwa mmesha finalize kwamba bana tayari. Ile story ilishia wapi na kwa nini ukaenda Konde Gang?
Mimi ikitokea leo nafasi ya Konde Gang kwanza nitaenda kama ikitokea, kwa sababu naamini katika Harmonize ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri. Ikitokea nafasi ya kupatikana Konde Gang, mimi nitakwenda. Lakini haikuwa hivyo, na kama kuna mtu alikuambia hivyo basi huyo alikuwa ni muongo.
Ilikuwaje ukashindwa?
Na kuthibitisha hilo, simu zetu, wewe simu yako nzuri Victor, unaweza kumpigia sasa hivi hapo, tuko live hapa, na akasikia au akapokea akaongea. Hayupo mtu huyo, na kama yupo basi apigiwe. Sio kweli, haikuwa hivyo. Ni habari tu watu wanasema, lakini haikuwa hivyo. Na kama kweli mtu yupo apige simu, au hata kwenye comment sasa hivi anaangalia aseme kwamba bwana ilikuwa hivi. Hakuna mtu huyo.
Ni level gani ambayo kwa Tanzania unaiona kwamba nikikaa nayo karibu naona kabisa vitu vyangu vitaenda?
Lebo zote zinafanya vizuri, lebo zote zinafanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia Kings Music kuna wasanii wazuri, ukiangalia Wasafi kuna wasanii wazuri, na lebo zingine zote kuna wasanii wazuri. Kwa hiyo ikitokea lebo yoyote sawa, na tumeona lebo zimetoa wasanii tulikuwa tuwajui, tumewajua. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Ila kwa kweli moja, unajua ukishasema bwana mimi
Sasa wote wanafanya vizuri, huwezi kusema moja ipi, wote wanafanya vizuri.
unafia moja atakuchukia.
Hapana, kwa sababu mimi sipo kwenye lebo. Labda ningekuwa kwenye lebo ningeona aibu kusema, lakini wote wanafanya vizuri.
Kitu gani unakichukia sana kwenye muziki wa Tanzania?
Sijui kitu gani, lakini tu watu wasapotiane tu. Watu wasapotiane, watu watoe kazi, watu wasapoti vijana. Sina kitu ambacho nakichukia, kwa sababu hata leo kufika hapa sio kwa juhudi zetu, ni watu ambao wanakuwa wanatusupport kwa mtaani. Yes.
Muziki wa Tanzania umekuwa na ushindani mkubwa sana. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanapush sana muziki wao kuupeleka nje. Na ukisikiza story mtaani anasema kwamba msanii ambaye tunamuona na hizo harakati ni yeye peke yake. Unadhani kwa nini Diamond na sio wasanii wengine? Na wasanii wengine unadhani mnafeli wapi hasa katika kupeleka huo muziki nje pia?
Ambaye hafanyi vitu hivyo. Wasanii wote wanafanya hizo harakati, wanapush kwa nafasi zao, wanasogeza mziki kwa nafasi zao, lakini ndio vile tu huenda kwa sababu hawajaonekana kwa ukubwa huo au hawajaonekana kwa mazingira hayo, lakini wote wanafanya vizuri. Tunaona watu wanafanya collab, wasanii wa nje wanatoka, wanaenda nje, wanaenda nchi za watu kwenda kukutana na watu wengine. Kwa hiyo sioni kama ni kweli hicho kinachozungumzika, lakini yeye tunamuona kwa sababu yeye ndo tunamwangalia kama kioo na amefanya makubwa mengi. Si kana kwamba wengine hawafanyi, ila tunamuona yeye kama kioo. Yes.
Diamond na Harmonize kwa sasa hivi nani msanii international kwa kweli?
Haya sasa maswali ya nani?
Kwa kweli.
Haya maswali ya mitego. Unajua sasa kwa mfano, kwani
Zungumza tu bila kupendelea.
hakuna ambaye asiye kwa international. Si umeona juzi Harmonize katoa.
Mkubwa zaidi, mkubwa zaidi.
Hakuna mkubwa zaidi, wote wanafanya vizuri. Unajua
Diamond na Harmonize wanalingana.
wanalingana ndio. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Unajua kwanza watu wanabidi waelewe kitu kimoja. Huwezi kujilinganisha na mtu mwingine kimaendeleo au kihali yote ya kiuchumi. Lazima ujilinganishe wewe. Mimi zamani nilikuwa naweza kupata shilingi 200, sasa hivi napata shilingi 500. Lazima ujilinganishe kwamba zamani nilikuwa naweza nikatoa nyimbo nikapata watu watano kunisikiliza mtaani kwangu, lakini sasa hivi wananisikiliza watu 10. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mafanikio yao ni wao wenyewe. Ukimuuliza Harmonize anajua yeye kwenye nafsi yake kafanikiwa vipi, Diamond anajua, Alikiba, Marioo na Rayvanny wote wanajua wao wamefanikiwa kwa namna gani. Yes.
Top 5 ya wasanii wako bora kwa sasa hivi Tanzania, kwenye muziki wetu wa Tanzania general, katika nani zote.
Sasa wengi.
Wapi hapo? Top 5 tu.
Hivi unajua sasa hivi Bongo hakuna wasanii top 5.
Kabisa.
Hakuna wasanii top 5 kabisa nakwambia.
Kivipi?
Kwa sababu kila mtu anafanya vizuri. Hakuna top 5 kwa sababu kwa mfano hata ikiwa hivyo ni kweli, lakini unaweza nikakwambia bwana nitajie top 5 unajua wewe hakuna.
Kuna wale top ambao wanafanya
Kwa sababu yani kila msanii sasa hivi anafanya vizuri kwa nafasi yake. Utasema huyu bwana mzuri kwenye hiki, mwingine atakuja kwenye mapiano, wewe utasema mzuri kwenye hiki kingine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni bora zaidi.
Top 5 ya muda wote.
Top 5 ya muda wote. Kwa sasa hivi hakuna.
Hata ya muda wote, kwamba hata basi kuongelea mafanikio ya nyuma pia.
Yaani nyuma labda walikuwepo, lakini sasa hivi yani maana yake nini? Unaona hapa Jay Melody katoa albamu yake imefanya vizuri. Kaka yetu, umeona kaka yetu Mbosso katoa albamu yake imefanya vizuri.
Yeah.
Zuchu ametoa nyimbo zake zimefanya vizuri. D Voice sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo utasema kwamba labda mfano tuseme kwamba utasema huyu ni bora kuliko huyu. Utakuta huyu ana miaka 10 kwenye mziki, huyu kaja juzi tu ana miaka 5. Utakuta huyu ana miaka 20 kwenye mziki, huyu tu ana miaka 2. Utasema huyu ni bora kuliko huyu, utakuwa huyu unamkosea heshima huyu mwenye muda mrefu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wote wanafanya vizuri kwa nafasi zao. Kikubwa tu watu waendelee kutusupport huko mtaani na watu wengine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine. Hata wewe na mimi Victor, sisi wote tuko sawa, hakuna aliyekuwa bora. Yes.
Lakini wewe uko bora zaidi.
Hapana. Mungu alituumba tukiwa tunafanana, hakuna mtu aliyekuwa bora kumzidi mwenziwe. Yes.
Una mahusiano sasa hivi?
Naomba nijinyooshe. Wewe umevaliwa.
Mbona kwa hivyo ghafla?
Naomba nijinyooshe, naomba nisielezee mahusiano yangu.
Hapo tuambie bwana.
Ni kulia.
Kwa nini?
Naomba nisielezee tu, naomba imetosha.
Umeumizwa sana.
Mimi nimeachika sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao wanaongoza kuachika sana. Mimi nimeachika sana. Sana sana sana.
Mzungu mlishia naye wapi?
Yes. Mzungu alirudi kwao. Alirudi kwao mzungu. Alirudi kwao na wala hatujaachana kama watu wanavyohisi au wanavyodhani.
Ilikuwaje?
Alirudi kwao kimasomo zaidi. Alirudi kwao kimasomo.
Kama kaishi hapo.
Kwa nini uamini unataka nikwambie tu? Alirudi kwao kimasomo zaidi.
Kashindwa kumfuata.
Sasa mzee na ule Ulaya unayo?
Kwa mapenzi ni pesa.
Mzee, au umeenda kule afu amekukataa? Umeenda kule?
Sasa nakupenda.
Mzee, sina hela kuchezea. Sina hela kuchezea kwenda kumfuata mtu. Mimi hata niambie tu nimfuate mtu basi mkoani siwezi.
Sina vile.
Siwezi hata kumfuata mtu Kinondoni tu hapo siwezi.
Kwa sababu ya mapenzi.
Siwezi, yani hata kutoka Magomeni kwenda Kinondoni kumfuata mtu mimi siwezi. Siwezi, siwezi.
Inakutesa. Kuna kipindi ulivaa nguo ya mpenzi wako ile nyekundu kipindi kile, watu wakaanza kuhusisha na jamii fulani ambayo siwezi kutaja.
Jamii gani itaje?
Watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Umeona, watu hii kaa sana iko imeclick kwenye vichwa vya watu. Wewe inakutesa kukutana na watu wanakuambia bana sometimes hivi na hivi.
Inatesa wakati mwingine, na wakati mwingine pia kuelezea watu kila siku ni ngumu, na watu kukuelewa pia ni kitu kigumu. Lakini mimi nadhani ni uelewa wa watu tu mdogo. Uelewa watu mdogo, na huwezi kumridhisha kila mmoja. Sisi binadamu tulivyoumbwa, Bwana Victor, huwezi kumridhisha kila mtu mmoja. Yaani ukawa sawa. Hata wewe pia kuna watu pia wakupendi, kuna watu pia wanakupenda, kuna watu pia hao hao ambao ni marafiki zako lakini tu hawakukubali tu. Kwani wewe hujawahi kuona mtu ambaye anauza samaki hapa, lakini mtu anaenda kununua samaki sehemu ya pili, aliyakuwa huyu ni rafiki yake na amuungishi. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kuna watu pia hata Mungu hawampendi. Yaani kuna watu hata Mungu pia hawampendi, hata vitabu vyake hawaamini. Kuna watu hawaamini hata hao malaika, hawaamini chochote. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ananiona na anaweza kunishika mkono hivi, vipi aniamini? Kwa hiyo siwezi kumlazimisha kila mtu akuamini au mimi aniamini. Yes.
Unakutana na zile changamoto labda ukuta mwanaume anamwona, hebu ngoja nimtest jamaa kwa ni kweli au sio kweli?
Sasa siwaje jamani?
Eh?
Kama mtu anahisi mimi ni wa tofauti, aje.
Mwanaume.
Yoyote yule ambaye anahisi mimi ni wa tofauti.
Yeah.
Yes, kwa sababu unajua mwisho wa siku hata mtu ukimuuliza wewe ni mwanaume, kitu gani kinachokuambia wewe ni mwanaume? Hakuna kithibitisho cha kusema wewe ni mwanaume.
Yeah, sure.
Hakuna. Kwa hiyo tumezaliwa tumejua kwamba hivi ni mwanaume na mimi ni mwanaume, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh, napambana, napambania ndugu zangu na familia yangu. Kwa watu wakiwa wanaongea hivi kwenye mitandao, unawaacha, unawapuuza, basi wewe unafanya vitu vingine.
Una mtoto?
Yaani mtoto mpenzi au mtoto gani?
Mtoto kabisa ambao kwako kuzaa.
Hapana, mimi bado sina mtoto. Yes.
Ah, unategemea upate mtoto ukiwa na miaka mingapi?
Sijajua umri gani utakuwa sahihi, kwa sababu wakati mwingine unapanga na Mungu pia anapanga ya kwake. Sijajua, lakini natamani nipate mtoto wakati nikiwa niko hata vizuri kifinancial, ili mtoto wangu asipitie changamoto kama mimi.
Ah.
Yes.
Unahisi ni umri gani sahihi kwa maisha yetu ya Kitanzania mtoto wa kiume kuwa na mtoto ama kuoa kabisa?
Miaka 25.
25, 25 hapo.
Miaka 25 unakuwa na akili timamu, unajua ingaje sio watu wote, wengi, lakini unakuwa na akili timamu, unakuwa na maamuzi sahihi. Na miaka 25 hata ukipata mtoto sio kitu kibaya, kama bado utakuwa hauna vitu vya kukubana sana, sio kitu kibaya.
Yes.
Yes.
Kwa kweli sasa Tanzania unajua tuna warembo wengi sana, mastaa wa kike hawa na nini. Yupi ambaye wewe kwako unasemaga, ah, I wish you siku moja nikumpata wewe utakuwa
Mimi sina ndoto na mastaa. Victor, sina ndoto.
hata mmoja?
Sina. Hivi ushaonaga mimi kwanza mimi sipendi watu maarufu, ndio ujue hicho kwanza.
Eh. Sina bi.
Mimi sipendi watu maarufu.
Na mimi sawa nini?
Sipendi watu maarufu.
Mbosso alisha kusemaga Uwoya anamsikia sana.
Sasa huyo ni Mbosso kaka yetu. Mimi sipendi watu maarufu. Sana sana katika mahusiano. Ninazungumzia sipendi watu maarufu katika mahusiano, wanawake kwa na watu maarufu. Siamini kama tutafika mbali kwa sababu watu maarufu wana mambo mengi sana na vitu kama hivyo.
Right.
Mimi napenda tu niwe na mwanamke ambaye hajulikani, yani
Yuko vyake tu chimbo lakini wa moto.
kivyake. Yani sio video vixen, sio msanii, sio kwenye video, sio mwigizaji, sio comedian, sio sijui nani, yani hajihusishi na chochote kuhusiana na mambo ya sanaa.
Eh. Eh. Hayo geti kali tu.
Yani sio mtu hata wa kisasa, yani mtu fulani hivi ambaye kutoka shamba huko.
Eh. Moyo wako tu riziki.
Yani kutoka shamba, ni mtu fulani mshamba. Unajua mtu fulani mshamba mshamba. Hata kusuka rasta hajui, hajui kuweka kucha rangi, hajui kujipodoa, hajui kufanya makeup, hajui kufanyaje.
Ah, sasa eh. Ndio type yako hiyo.
Mimi ndio watu naowapenda.
Sasa utakupata peke yako.
No, wapo kaka, nakwambia wapo.
Eh.
Kuna mtu hajui kuweka kucha rangi, hajui kupaka makeup, hajui kwenda saluni, hajui kupaka shadow, hajui kufanya hivi, hajui kuvaa gauni la fashion, hajui. Havai hata suruali vile. Ni wa tofauti huyo mtu unampata.
Geto lako sasa hivi gharama yake ni kiasi gani hasa ukijumlisha vitu vyako vyote?
Hapana, geto langu mimi gharama yake ni ndogo sana.
Kiasi gani?
Geto langu mimi
Video moja ambayo kiukweli mimi nimeitazama humo ndani umeumiza sana, bichi na nini, mavideo vixen wa kutosha mle ndani, wana sana vigoma vingi sana mle ndani. Nipate kwanza idea ya basi. Ilikuwa ni track ya namna gani hasa?
Kwanza namshukuru Jedrama. Jedrama ni producer ambaye aliweza kurekodi hiyo wimbo. Aliweza kurekodi na akafanya vizuri sana kwa nafasi yake. Pia director Laida ameweza kurekodi vizuri video na watu wengine ambao walihusika, lakini kikubwa zaidi kwamba Jedrama ndiye alikuwa na idea hiyo, kwa namshukuru kwa nafasi yake. Yes, hiyo ndio idea ilipokuwa. Mimi sikuwa na idea hapo mwanzo.